Mwezi Septemba mwaka uliopita, waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa alifika hapa na kukagua mradi huo, ambapo aliagiza mkandarasi huo kukamilisha ifikapo Desemba, lakini bado haujakamilika, kiasi cha wakazi wa vijiji vinne vya kata hii wakitaabika kupata maji na tegemeo lao kwa sasa ni kisima hiki cha kienyeji.
Haya maji tunakunywa ni machafu, lakini tunakunywa hivyo hivyo.
Kisima hicho ni maji safi lakini sio salama. Kwa hiyo tunakunywa, tunapata malazi, tunasumbuliwa na tumbo.
Na tuliahidiwa kwamba muda sio mwingi maji yataanza kutumika. Tunashangaa mkandarasi wa maji mpaka sasa maji hatuyaoni.
Meneja wa RUWASA mkoani Rukwa Mhandisi Shabani Daudi anasema kuwa mradi huo umekuwa na changamoto nyingi za kiuhandisi na hadi sasa mkandarasi huyo ameomba kuongezewa muda tena licha ya kuwa yuko nyuma ya mkataba kwa zaidi ya miezi 9.
Hivi mkandarasi ameshalipwa milioni 900 na amesha raise certificate ya milioni 400 kwa kazi alizofanya, ipo wizarani bado hajalipwa, na bwawa limekamilika wastani wa asilimia 75 kwa maana ya tuta, spillway imeshakamilika. Sasa hivi kinachoendelea ni ujenzi wa treatment plant, sababu maji yanaonekana si mazuri, yana turbidity kubwa, kwa hiyo tunajenga treatment plant pale alafu tuyapeleke kwenye miundombinu sasa. Lakini kwa sasa hivi mvua zinaendelea kunyesha na wamepunguza tena spidi na muda wao umeisha, lakini wameomba muda wa nyongeza tena mpaka mwezi wa 4. Lakini vile vile wamesema wataomba kutokana na hizi mvua zinaendelea kunyesha, watasubiri mpaka mwezi wa 4 sasa zile kazi kubwa kubwa waendelee nazo.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Halfan Haule ametembelea na kujionea mradi huo wenye uwezo wa kuzalisha maji milimita za ujazo zaidi ya 1100 kwa siku na kuhudumia wakazi hao kwa asilimia 95, huku akisisitiza kuwa wanachohitaji wananchi ni maji na sio vinginevyo.
Muda wa mradi ulikuwa ni miezi 6 kutoka Oktoba 2018 mpaka mwezi Machi mwaka 2019 ulitakiwa mradi umefanya nini? Leo ni tarehe ngapi?
Mradi wa maji wa Ikozi unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.9 na mkataba wake ulisainiwa mwezi Oktoba 2018 na kutakiwa kukamilika kabla ya mwezi Aprili 2019. Ni Sami Kisika, Azam News, Rukwa.